Muda huu naenda kumkaribisha Chief Judge ili aweze kuzungumza na utaratibu mwingine tutaendelea kutoa. Kama una maswali na nini baadaye, nawakumbusha tena, tuulize maswali yenye logic na yenye kujenga na yenye kuweka mambo sawa kwa taifa letu. Kwa hiyo hiyo natoa angalizo kabisa. Cha pili, msipate shida, wengi nasikia hapa njaa tumbo nini, tuko vizuri. Hiyo sekta imezingatiwa vizuri. Kwa hiyo baada ya press kuna jambo litaendelea vizuri. Nipende tu kuhakikishia. Kwa hiyo mabibi na mabwana, naomba nimkaribishe Chief Judge. Karibu sana Chief Judge.
Asante. Habari zenu? Waandishi wa habari wakiwasalimia hamjibu. Sasa ngoja niwasalimie kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapo na penyewe hamjibu. Kwa sauti zaidi. Kazi iendelee. Haya. Sasa mimi nitakuwa sisomi. Ni mengi. Haya. Asanteni sana kwa kufika. Nyinyi ni wadau wetu wakubwa sana. Huu ni msimu wa 14 tangu kuna wengine ambao wako humu ndani tangu tunaanza BSS 2006 wanaripoti habari zetu, mnawaona humu ndani, mnajifahamu kina Ndaro kina nani, mnafahamu humu ndani. Kwa hiyo nyinyi ni wadau fulani ambao ni muhimu sana kwenye jambo letu hili. Bila nyie linaweza lisifike popote. Mungu inshallah akijalia wote naweka kwenye yacht. Kwa hiyo mimi of course sitaji kujitambulisha, lakini Rita Paulsen maarufu kama Madam Chief Judge. Naomba nitambue uwepo wa watu wa BASATA, wawakilishi wa BASATA wawili watakuja baadaye. Naomba nitambulishe mkurugenzi wa Masoko Tanzania Star Times ambao ndio sponsors wetu kwa muda wa miaka karibu minne mitano, ni miaka mitano, ambao walitambua umuhimu wa jambo letu, ambaye David Malisa hapa. Naomba nitambue watu ambao tumeshirikiana nao ambao ni NMB, Tarkets, Matisoko, Adpro Studio, Village California ambapo ndo kambi ilikuwa ya washiriki sehemu fulani kali sana. EAPL Real Estate, au mtakuja kujua jambo lao lilivyo kubwa. EAPL yupo. Huyu simtaje kwa nini amekaa hapa, atakuja kutaja mwenyewe. Big surprise kwenye BSS. Kuna Chillax Barber Shop ambao walikuwa wanapendezesha washiriki wetu na John International Tanzania. Kwa hiyo hawa ni watu ambao tumeshirikiana, watu muhimu sana ambao ni wadau ambao wamesababisha jambo letu liendelee vizuri bila matatizo. Kwa hiyo all in all napenda kushukuru Mungu sababu msimu huu wa 14 umekuwa ni msimu bora sana, na nafikiri ni kipindi chetu hichi ni kipindi peke yake East Africa ambacho kimeweza kusustain season 14. Kama mnajua vipindi vikubwa kama hivi vingi vilifeli. Sitaki kutaja majina, lakini mnaojua mnavijua vya Kenya, vya wapi. Sisi tume sustain season 14, japokuwa wanasemaga kutoka kwao hutunzwa, sidhani kama tunatunzwa sana. Lakini yes, tumeweza kusustain season 14. Ni sio kitu cha mchezo kwenye watu wanaojua production, wanaelewa kwamba si mchezo. Season zikienda sana sana 2 3 inapotea. Hii sasa ni season 14. Mungu akiniweka itaenda hadi season 25 inshallah. Kwa hiyo sababu kubwa ya kuwaita waandishi wa habari wapenzi wangu, ni jambo la kuwajulisha yaliyojiri kwenye msimu huu wa 14. Kwa hiyo mwaka huu tulifanikiwa kuongeza mkoa mwingine, mkoa ambao ulikuwa ni Kigoma. Kigoma tuliwahi kwenda zamani hizo tukampataga Msechu kule. Tulikuwa hatujaenda muda mrefu. Kwa hiyo moja ya mkoa ambao tulienda, hatukwenda Dodoma lakini tulienda Kigoma na tulifurahia sana kwenda Kigoma. Tulipata washiriki kutoka Kigoma na pia watu walitufurahia sana kwa sababu ni watu ambao wanatufuatilia sana na walikuwa na maombi mengi sana kwamba tufike kule. Kwa hiyo Ni Arusha, Mwanza, Mbeya na of course na Dar es Salaam. Msimu huu wa 14 ulikuwa ni wa faraja sana kwa sababu walishiriki wasichana wengi sana kushinda misimu mingine. Na washiriki ambao walishiriki msimu huu wengi walikuwa nadhifu, walikuwa wanajitambua. Nafikiri sasa hivi watu wameshaanza kuelewa mambo ya utandawazi, mambo ya social media, mambo ya... Kwa hiyo washiriki ambao wamepita ya mwaka huu ni washiriki ambao kwa kweli ilikuwa ni ngumu sana kwa majaji tuchague nani, tuache nani, tumchukue nani, ilikuwa ni very tough. Lakini kama mnavyojua kila mkoa unachukua washiriki watano tu. Kwa hiyo kuna mikoa ililazimika tuchukue zaidi ya watano. Kuna mkoa ambayo tulichukua wachache, lakini nafikiri ni mkoa wa Mbeya tu. Lakini mikoa mingine tulibidi tuzidishe kwa sababu watu walikuwa ni wakali sana. Tuwape nafasi wasogee, waonekane mpaka hapo watakapofikia kwenye fainali, au wengine watakapo wakitoka wanajua kabisa kwamba hii platform inawasaidia kuonekana, kuonyesha vipaji vyao in one way or another. Vichekesho vilikuwa ni vingi sana. Kwa kweli tulienjoy sana msimu huu, tulienjoy sana. Kwa hiyo niseme tu kwamba ulikuwa na baraka. Msimu wa season 14 ulikuwa ni msimu wa baraka sana. Ajira zilijiongeza kwenye shughuli zetu, tumejiongeza technically na vitu vinginevyo. Kwa hiyo kupitia usaili wa msimu huu tumeweza kuona vijana zaidi ya 5700, almost vijana 6,000 wamepita kwenye usaili wetu, ambavyo kama mnajua kuna mwaka hatukwenda mikoani ambao tulifanya All Stars. Kwa hiyo turn up ilikuwa ni turn up nzuri sana. Kwa hiyo tumegundua kwamba bado watu wanapenda kipindi na wanatufuatilia sana. Kwa hiyo wali turn up ilikuwa almost watu 6,000, 7,000 vijana. Kwa hiyo sasa tunaenda kufikia kwenye top 6. Nafikiri kama mnafuatilia vipindi bado mchakato unaendelea. Mchakato unaendelea na ni kawaida huwa tukienda kufikia finali tunachukua top 5. Lakini watu ni wakali sana, tumeshindwa kutoa top 5. Tunaenda tumeongeza tena. Kwa hiyo tunaenda na top 6 all the way finali. Kutokana na ubora wa washiriki ni ngumu sana kutoa watu. Inaleta simanzi, inaleta hasira, ugomvi. Ugomvi ni real kwa sababu huyu anasema hivi, kwa sababu wote ni wazuri sana sana. Kwa hiyo this time around hatuendi top 5, finali tunaenda top 6 again because they are really really good. Kwa hiyo ndio hivyo. Nafikiri leo nataka niwaambie pia zawadi mapema kabisa. Mshindi wa kwanza ataondoka na milioni 20 taslimu. Nitaje zawadi nyingine au sitaje? Haya. This time around mshindi atapata kiwanja cha kujengea nyumba. Kiwanja cha square meter 500.
Keeping focus on that. Maybe together we're gonna
House ambayo ilikuwa Next Door Arena zamani, tarehe 27. Kwani msisahau tarehe 27 kuanzia saa 12 jioni kuna red carpet, watu kuvaa kuvalia. Show yetu ni live kama kawaida. Kwa hiyo tunashauri watu watokeze waje wamependeza sana tu. Hapo kwenye red carpet kutakuwa kuna ma surprise surprise hapa na pale. Kwa hiyo niseme tu kwamba ndio sababu kubwa ambayo nimewaitia hapa ni kutangaza fainali, na najua nyinyi ni wadau, lazima mtakuwemo ndani mmejaa tele, kwa sababu nyinyi ni wadau, nimeshawaambia. Haya. Maduka ambayo yatauza tiketi itakuwa Star Times, maduka yote ya Star Times, Atisoko Mlimani City, Atisoko Mikocheni, Kitambaa Cheupe Sinza, Palm Village Mikocheni, Warehouse Masaki pale pale kwenye Mlimani. Lakini pia unaweza kununua kwenye Nilipe app ambayo tayari sasa hivi tiketi zinauzwa, tena zinauzwa haraka kweli Kama mtu ambaye anataka kununua kwenye Lipe app anunue sasa hivi, sije kapata ile sold out. Tunapokwenda zinaenda fast sana kwenye Nilipe. Uje kupata kitu cha sold out, no good. Si ndio? Na Shishi Food. Shishi Food pia tiketi zinapatikana pale kwa Shishi Babe, jaji mwenyewe. Kwa hiyo pale pia zinaenda haraka sana. Kwa hiyo tena sasa naomba nichukue fursa hii kuwakaribisha wadau wangu ambao ni Star Times aweze kuwasalimia na kuongea mawili matatu, lakini habari kuu ndio hiyo kutoka kwangu mie kwamba tarehe 27 January, Warehouse The Arena next door ya zamani. Karibu sana David Malisa.
Nasikika?
Nataka tuhamishe mzigo wake hivi. Sasa huyo anakaa haka ndio kenyewe. Kwa sababu msimu huu wa 14 imekuwa ni msimu bora. Maji ishakuelekea. Utaamilika huko.
Chief Judge, samahani kuna kitu ulisahau kidogo, naomba nikukumbushe. Najua kauli mbiu yetu tumeifanya hata mikoani pia, tumegawa maokoto kila mkoa. Usisahau vijana waliondoka na kitita pale. Mwanza City College, tumefanya Mbeya, Kukom, kila sehemu ambapo tumeenda Chief Judge alikuwa anatoa maokoto kwa vijana wote ambao walikuwa wanaonyesha vipaji vyao. Kwa hiyo alikuwa anaitimiza kauli mbiu kisawasawa, sio tu kwa fainali lakini hata huko tulikopita. Karibu sana Star Times.
Habari za mchana, ndugu waandishi wa habari, meza kuu. Napenda kuchukua nafasi hii kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha mwaka mwingine tena. Kwa wale ambao hatujaonana, jamani, heri ya mwaka mpya. Kwanza kabisa nipende kutoa pongezi za dhati kwa Benchmark 360. Kusema kweli, hii ni partnership ambayo sisi wenyewe kama StarTimes tunajivunia sana, kwa sababu kama alivyosema madam, ni muda wa miaka 5 sasa, na sio miaka 5 tu ya hivi hivi au ya bure. Ni kwamba kila mwaka au kila msimu toka tumeanza kushirikiana nao, BSS imekuwa ikikua kila siku. Ni dhahiri nyie wenyewe ambao mnatazama au mnaofuatilia BSS, kila mwaka imekuwa ni tofauti na imezidi kukua kubwa, kuanzia production, timu yenyewe, uwezo na jinsi ya utafutaji vipaji na creativity ambayo timu ya BSS inafanya ni kubwa sana. Ikumbuke kwamba mwaka huu kama madam alivyosema, tulifanya ingizo la mkoa mpya ambao ni kitu ambacho moja naweza kusema ni creativity ambayo tumeifanya, kwamba at least hatuwezi kuwafikia mikoa yote, lakini tunajaribu at least kila msimu kuwa na mkoa mpya. Lengo na madhumuni ni kwamba at least kufikia Watanzania walio wengi ili waweze pia kuonyesha vipaji vyao. Basi niende moja kwa moja kusema kwamba kama madam mengi ameongea, lakini niwaambia kwamba BSS msimu wa 14 ni kubwa sana. Najua mnafuatilia, mnaona vipaji ambavyo vimepikwa kuanzia kwenye academy wanavyotrainiwa. Kusema ukweli, madam na timu yake anahitaji pongezi ya pekee binafsi kutoka moyoni. Madam, naweza kuambia ni hongera kubwa sana, kwa sababu unajua hii biashara unaifanya kwa kujitolea, Si kibiashara, unajitolea, kwa sababu tunajua cost za production ambazo ni kubwa sana, na pia napenda kutumia nafasi hii pia kuwahimiza washirika wengine waweze kujitokeza kuweza kusupport zile dreams za madam ya kutaka kuweka platform hii ili vijana waonyeshe uwezo wao na kuweza kufika mbali. Kwa hiyo BSS msimu wa 14 kama madam alivyosema, fainali ni tarehe 27 Jumamosi kuanzia saa 12 pale Warehouse Masaki. Na hii tumefanya Jumamosi kwa sababu kila mtu asubuhi anaanza preparation nini. Kwa wale ambao wako Dar es Salaam ni Masaki, kwa hiyo si sehemu ya kupotea. Lakini kwa wale wateja wetu ambao wako mikoani ambao hawataweza kufika Masaki, tunaambia wakae pale pale kwa sababu fainali hizi zitakuwa za non-stop, sio chini ya masaa 3 ya production ya live ambayo itaruka kupitia ST Swahili kuanzia huo muda saa 12 red carpet inaanza pale. Kwa hiyo wanachotakiwa kufanya ni kulipia kifurushi vyao mapema sana, kwa sababu fainali za BSS hazitaonekana sehemu nyingine zaidi ya ST Swahili au kupitia Star Times on app. Kwa hiyo hamna sehemu nyingine yoyote unaweza kuona fainali za BSS. Lakini kwa wale watu ambao wako Dar es Salaam vile vile kama madam alivyosema awali, mnaweza mkajinunulia tiketi zenu mapema tu, kwa sababu Nilipe app tiketi zimeshaanza kuuzwa, ambao bei tumezingatia huu mwezi ikiwa ni una majina mengi, mwezi wa Januari una majina mengi. Kwa hiyo tulizingatia hilo na kuweka bei ambayo kila Mtanzania anaweza kuafford. Tukianza na ile bei ya kawaida au unasema kiingilio cha kawaida ni shilingi 15,000 tu kwa mtu, lakini VIP ni shilingi 30,000, alafu kuna ile VVIP ni shilingi 50,000. Kwa hiyo unaweza ukalipia kuanzia sasa kupitia Nilipe app na hizo sehemu zingine zilizotajwa ikiwemo maduka ya Star Times Tanzania. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kulipia pia kifurushi chako mapema ili uangalie show ilivyoandaliwa ya fainali, na je, nani kuibuka na zile milioni 20 na zawadi zingine nyingi. Lakini vile vile kwa wale wa Tanzania ambao wanajua kwamba kuna mshindi pia most popular, waendelee kupiga kura kupitia Star Times on app. Pia tutamtangaza siku hiyo mshindi wa most popular. Kwa hiyo niwaambie wale ambao hawajajiunga na familia Star Times, hichi ndio kipindi chao cha kujiunga na familia Star Times. Kwa bei ya punguzo, decoder antena pekee 25,000 na ile decoder dish full set kwa shilingi 56,000. Sina mengi ya kuongea, ni hayo tu. Watu waendelee kutazama ST Swahili. Jumapili hii ndio watajua ni nani na nani wamefanikiwa kuingia kwenye top 6, ile top finalist ambao ni top 6, kwa sababu mtanange bado ni mkali sana. Asanteni.
Sasa naomba mtu kutoka EAPL Real Estate wasalimie na aongee yanayomhusu mazuri. Karibu.
Kwa nini usishifti tu?
Meza kuu, waandishi wa habari, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naitwa Athman Magembe, General Manager kampuni ya Eldad Property Limited EPL. Sisi Tunachora ramani za majengo, tunasimamia ujenzi, lakini pia tunapima ardhi. Sisi kwanza tuna support jamii, lakini pia tuna support watu ambao wameamua wao wenyewe kuwasupport vijana wa Kitanzania.
Leave no time.
BSS maamuzi ambayo wamefanya
'Cause I'm a fraction of
na nne ya kuwatoa vijana, mimi naweza nikasema wanawatoa vijana vijijini.